Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari, hujambo mtazamaji wa Africa TV2. Bila shaka siku yako hii leo imeisha vizuri kabisa, na nitumie fursa hii kukualika, kukukaribisha katika kipindi cha Vijana Wetu. Tupo live, tupo mubashara takriban dakika 60 kuanzia hivi sasa mpaka saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki katika kipindi cha Vijana Wetu hii leo tukijadili mada inayosema vipi kidato cha sita watatumia likizo ya corona. Vipi kidato cha sita watatumia likizo ya corona? Tunafahamu kwamba kwa sasa dunia ipo kwenye taharuki kubwa ya kuenea ugonjwa huu wa corona, na watu kadhaa wameambukizwa na wengine wamefariki kupitia ugonjwa huo. Na katika nchi zetu za Afrika Mashariki, alhamdulillah, ugonjwa huu haujaenea kwa kiwango kikubwa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Lakini kufuatia kuenea japo kidogo, shughuli nyingi za mkusanyiko zimesimama kama shule, sherehe mbalimbali pamoja na michezo mbalimbali imesimama. Katika hilo pia Baraza la Mitihani Tanzania limeahirisha mtihani wa kidato cha sita ambao ulitarajiwa kufanyika Mei 4 mwaka huu. Shule zimefungwa kwa takriban siku 30 tangu Machi 17. Kufungwa kwa shule huko kusiwafanye hawa wanaojiandaa na mtihani kidato cha sita kukawaharibia dira yao pale ambapo atakaporudi shule na kupangiwa tarehe mpya ya mtihani. Tayari Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli aliwaambia Watanzania kwamba wasiwe na wasiwasi, wasitishike na huu ugonjwa, waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, waendelee kuzalisha mali na kupeleka uchumi wa Tanzania mbele. Lakini pia akatusihi tuweze kufuata taratibu ama ushauri sahihi unaotolewa na wataalamu wetu wa afya. Na katika mazungumzo yake hayo aliweza kunukuu aya ama kutoa maelezo katika Suratu Al-Baqara. Hebu tusikilize kwanza kipande hiki. Ipo hiyo haiko vizuri, lakini itakapokuwa vizuri tutakuletea hiyo nukuu ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na alichotuhusia kwamba tuwe na subira na ugonjwa huu. Kwa hiyo ametuambia tuwe na subira, mambo mengine ya kiuchumi yaendelee kwenda mbele, na ndio maana hii leo sisi tumeweza kujadili mada hii ya kuangalia jinsi gani hawa wanafunzi wa kidato cha sita watakapokuwa katika likizo hii isiyotarajiwa waweze kujiandaa, wasiweze kabisa kujichanganya na kufanya vibaya katika mtihani pale ambapo watakaporudi na kupangiwa upya tarehe ya kufanya huo mtihani. Katika kujadili hapa niko naye ndugu yangu hapa Kasim Ibrahim pamoja na Abdullah Kambangwa, na katika line pia tunaye dada Amina Shaaban. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Mtazamaji karibu na wewe pia unao nafasi ya kushiriki nasi kwa kupiga simu moja kwa moja pale muda utakapowadia. Kaa vizuri uweze kuchangia ama kusikiliza kwanza alafu uchangie. Tupate kwanza hiyo clip ya Mheshimiwa Rais.
Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa kwenye Qur'an tukufu kwenye kitabu cha Al-Baqara sura ya 2 mstari wa 155, Mwenyezi Mungu anasema, tutakutieni katika hofu au msukosuko kidogo, hofu ya njaa, mali au kuwanyima nafsi na matunda au mazao. Lakini katika mstari huo huo Mwenyezi Mungu anaahidi habari njema kwa watakaokuwa na subira.
Naam, mtazamaji, bila shaka umesikia hayo. Huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu ametuletea hapa. Bila shaka tuendelee kumwomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuepushe na janga hili la corona. Alikadhalika pia tufuate taratibu zote ambazo tunapewa na wataalamu wetu wa afya jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu hatari wa corona. Kwenye line tunaye Amina Shaaban. Amina, bila shaka unatusikiliza hapo nyumbani.
Naam, nakusikiliza.
Naam, karibu sana hapa studio, niko na Abdallah Kambangwa pamoja na Kasim Ibrahim.
Shukrani.
Naam, karibu sana. Karibu sana hapa studio.
Asante sana ndugu mtangazaji Bwana Abdallah, tunashukuru kwa mada hii muhimu sana.
Shukrani.
Naam.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Kasim Ibrahim, ni makamu wa rais wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania, lakini pia ni mhamasishaji, natoka School of Public Health pale Muhimbili.
Ndugu Abdallah, mada hii ina umuhimu mkubwa sana kwa kuzingatia tishio la ugonjwa huu wa corona ambao kuna vifo kadhaa vimeripotiwa na kuna kesi kadhaa za watu ambao hivi sasa ni wagonjwa wako taabani duniani kote.
Naam. Duniani kote, lakini alhamdulillah hapa Tanzania
Tanzania tunashukuru kwa maana bado suspected case pia ni chache, lakini pia walioathirika na maradhi haya ni takriban watu 13. Sasa dunia leo iko katika taharuki, lakini Tanzania si kisiwa pia, na sisi lazima tuwe katika taharuki hiyo hiyo. Sasa nini cha kufanya? Ni katika kitu muhimu sana cha kuambia vijana wetu. Na kwa nini tunazungumzia hawa vijana wa kidato cha sita, ndugu Abdallah? Ukizingatia umuhimu katika swala la mfumo mzima wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba kuna madarasa ambayo ni madaraja muhimu kwa vijana au katika kutengeneza na kuchakata wasomi ndani ya nchi hii. Darasa la sita ni miongoni mwa kidato cha sita ni miongoni mwa nguzo muhimu za kutengeneza wataalamu katika nchi yetu. Tukiangalia takwimu za mwaka jana, mwaka 2018, Baraza la Mitihani katika taarifa yake tulikuwa tuna wanafunzi takriban 91,442 ambao walifanya mitihani na ilikuwa ni Mei 6. Lakini pia tulikuwa tuna walimu 12,540. Ukiangalia kuna ongezeko la takriban 4% kutoka mwaka 2017 kuelekea 2018, ambapo mwaka 2017 tulikuwa tuna watahiniwa 77,222 na walimu walikuwa ni 7,422. Utaona katika walimu kuna ongezeko la 41% na kwa wanafunzi hawa kidato cha sita kuna ongezeko la 4%. Kwa hiyo tunataraji takwimu za sasa zitakazotolewa na Baraza la Mitihani la wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mtihani huu kutaongezeka aidha kwa 5% na huku kwa walimu kunaweza kuongezeka kwa 41% mpaka 43.
Shukran Kasim, nikukatishe kwanza tuende kwa Amina. Amina, unatusikiliza?
Nawasikiliza kwa mbali
Aha, karibu sana. Nataka umwambie yule ambaye yuko nyumbani ama yule anayefuatilia kipindi hivi sasa na anajiandaa na mtihani huu, mtihani wa kidato cha sita, ama na ndugu yake anajiandaa na mtihani wa kidato cha sita. Sasa hivi wamepata likizo isiyotarajiwa. Nini afanye katika kipindi hiki?
kwamba cha kwanza ambacho namnasihi vijana ambao mpaka sasa hivi kijana form 6 ambao yuko nyumbani kwa sasa hivi kutokana na janga hili la corona, kwamba cha kwanza aweke fikra, aamini kwamba hili ni janga na pia ni kadari, kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria ugonjwa huu utokee na umetokea kwa kadiri ambao ameiweka. Vile vile atumie fursa hii ya kurudi nyumbani atumie fursa hii ya kupata likizo holiday ya mwaka ya mwezi mmoja kwa kufanya vitu mbalimbali, maana kila kitu kinachotokea kwa Muislamu basi ni kheri kwake. Likimpata la shari akafanya subra basi ni kheri kwake, na likimpata la kheri akashukuru basi pia ni kheri kwake. Kwa naamini pia huu ugonjwa kuna kheri na unatakiwa utafute fursa zilizomo katika ugonjwa huu. Kabla sijanasihi vijana wa form 6 jinsi gani ya kujiandaa na mtihani kipindi hiki cha corona, vile vile napenda kumwambia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ugonjwa huu, kwamba atumie likizo yake kwa kutumia hizi fursa za kuwepo, kwani katika likizo hii atakutana na wanafunzi tofauti majumbani katika level tofauti, kwa sababu sasa hivi kuanzia level ya chini mpaka university wapo majumbani. Kwa aweze kuwatumia hawa wanafunzi katika kufundisha baadhi ya mambo mbalimbali ambayo anahitaji kukava katika vile ambavyo hajakuwa vizuri. Vile vile atumie fursa ya walimu, maana sasa hivi asilimia kubwa ya walimu wapo nyumbani. Kwa hiyo atumie hawa walimu kuwasumbua, kuuliza mbinu mbalimbali za maswali yanatokaje katika kipindi hiki ambacho yuko likizo. Vile vile asisahau kutumia fursa za wanafunzi mbalimbali waliopo majumbani, maana sasa hivi naamini kwamba kila mkoa kuna wanafunzi mbalimbali kutoka katika shule mbalimbali. Kwa atumie nafasi hii kwa hao wanafunzi kutoka katika shule mbalimbali kuweza kufanya discussion kwa kuzingatia zile tahadhari ambazo tumeweza kuwekewa na uongozi wa afya. Vile vile kutumia fursa hii ya muda wa kutosha katika kujisomea. Kama tunavyojua shuleni kuna muda mdogo sana, kwa sababu timetable yaani kila kitu kimeenda katika timetable, lakini nyumbani naamini kuna muda wa kutosha katika kujisomea. Kwa atumie fursa hii ya muda wa kutosha ambao amepewa mwezi mmoja kutumia kutuliza akili yake na kusoma kwa bidii. Vile vile atumie fursa ya kuwepo nyumbani kwa kutafuta notes kutoka katika sources mbalimbali. Naamini shuleni watu huwa wanakatazwa simu, na katika internet simu ndio tunapata notes mbalimbali vile vile. Kwa atumie fursa ya kuwepo kwa hizi mbinu mbalimbali za upatikanaji wa noti Katika kujisomea kwake.
Shukrani Amina.
Okay, naweza kwenda.
Ama kuna cha kuongezea?
Kwa hiyo katika jinsi ya kujiandaa na mtihani kipindi hiki cha corona, maandalizi naweza kuyagawanya katika sehemu ya tatu, kwamba atakiwa cha kwanza ajiandae kiafya. Katika kujiandaa kiafya, ajiandae katika vyakula ambavyo anakula katika likizo hii aliyokuwa nyumbani. Vyakula ale vile vyakula ambavyo vitaweza kumsaidia kuongeza kiakili, mfano samaki, mboga za majani na kadhalika. Vile vile ajitahidi katika ufanyaji wa mazoezi ya kutosha. Ufanyaji wa mazoezi utaweza kumsaidia katika kuongeza kinga ya mwili na kujiepusha na maradhi mbalimbali. Vile vile usafi wa kimwili pamoja na mazingira ili kuepusha maambukizi mbalimbali. Pia kupata muda wa kutosha katika kupumzika. Nikija katika jinsi ya kujiandaa kimasomo, anatakiwa aweke ratiba nzuri ambayo iko be committed na kuifuata ili iweze kumsaidia katika kufaulu wakati yuko nyumbani, maana kusoma nyumbani inakuwa ni changamoto kidogo. Vile vile kuweka group discussion za kutosha, lakini katika group discussion hizi azingatie zile kanuni na taratibu zilizowekwa kwamba at least pawepo watu wawili au watatu ili kuepusha maambukizi ya corona. Na kabla discussion haijaanza, pia inahitajika kwa mwanafunzi azingatie zile kanuni, kunawa mikono, kuepuka kushikana na kadhalika. Pia vile vile katika muda huu ambao mwanafunzi yuko nyumbani asome past papers za kutosha ambazo zitamsaidia kujua mbinu mbalimbali za kuwepo kwa mitihani. Vile vile andae summary za kutosha ambazo zitakazomsaidia pindi mtihani unapokaribia. Nikimalizia la mwisho, jinsi ya kujiandaa na mtihani ni kiimani. Kiimani, atumie fursa na muda huu wa kutosha katika kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema kipindi hiki cha corona na hata baada ya kurudi shule pindi mtihani unapokaribia. Ni hayo.
Shukrani Amina. Usitoke kwenye line, sikiliza mjadala na wenzangu hapa studio tutakachokuwa tunakizungumza. Naam, twende kwa Abdallah. Bila shaka umemsikiza Amina na umemsikiza ndugu yetu Kasim hapa. Unataka pia umpe maoni ama umpe ushauri huyu kijana ambaye anajiandaa na mtihani wa kidato cha sita. Nini afanye kipindi hiki ambacho yuko kwenye break isiyotarajiwa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwanza kwa kunipa nafasi ya kuongea na mada yetu na kipindi chetu kinahusu vijana, na nina imani pia na mimi ni kijana miongoni mwa vijana. Lakini swala lililoko mbele yetu tuna discuss ni swala la kielimu na vijana. Jambo la kwanza ningependa kwanza watu watambue umuhimu wa kijana, kwamba kijana ana nafasi gani kwenye jamii, kwamba kijana ni mtu muhimu sana kwenye jamii. Nadhani nitaelezea katika maendelezo utakaofuata huko. Swala lako ni kwamba ni namna gani ambavyo vijana walioko nyumbani watakavyoweza kujiandaa kwa ajili ya mambo yao ya kielimu. Mimi nilikuwa naona kwamba ugonjwa umekuja tayari, tunao, ushafika kwetu na sio kwetu, upo sehemu nyingi tu duniani. Ila sisi kama Watanzania inapaswa tufahamu kwamba kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza tukawaelimisha vijana hasa hao ambao kidato cha sita waweze kuzitumia ili waweze kufikia malengo yao ya kielimu. Jambo la kwanza ningeweza kusema kwamba kwenye upande wa internet, unaweza ukaingia kwenye baadhi ya sehemu na ukapata material vile vile na ukaweza kusoma. Kwa mfano ukiingia kwenye Google Books kuna vitabu mbalimbali unaweza kupata ukasoma. Umeona bana, ukaweza kujiandaa vizuri. Pia jambo lingine kuna zile past papers zile ambazo za watu waliopita zamani, yani wanafunzi ambao waliofanya mitihani ya form 6 waliopita, unaweza ukazipata pia. Umeona bwana, ukaangalia ni jinsi ni namna gani unavyoweza kujibu yale maswali na unavyoweza kujiandaa vizuri katika upande huo. Pia kuna jambo lingine ambalo mimi nahisi ni pia nalo linawezekana kwenye upande wa discussion. Unajua ni kweli maradhi yameingia, lakini discussion inawezekana. Inawezekana vipi discussion? Kwamba sasa hivi Mungu ametujalia kuna simu zipo. Umeona bwana, naweza nikampigia rafiki yangu nikamuunga, yani badala ya kuongea mambo mengine naongea moja moja katika mambo ya kielimu kwamba kuna swali fulani nawaunga hata wanafunzi wawili watatu, tuna discuss pia vile vile tunapata majibu ya maswali yetu.
Shukran Abdallah, tuje kwako Kasim Ibrahim.
Naam, shukrani.
Wewe ni mtaalamu na mchambuzi wa masala ya kielimu.
Hilo pia nalifahamu katika chuo chako hiko. Umekuwa ukishughulika sana na masuala ya elimu hapa Tanzania, umeenda sehemu mbalimbali, umezungumza na vijana wa rika mbalimbali na wa madarasa mbalimbali. Nataka kwanza umwambie huyu kijana wa nyumbani nini umuhimu hichi ambacho tunakijadili hii leo.
Ndio. Umuhimu wake tunachokijadili ndugu mtangazaji, ukizingatia malengo endelevu ya kimilenia, siku hizi yamegeuzwa yanaitwa Sustainable Development Goal. Kwa kuzingatia kwamba swala la afya njema, good health and well-being, ni kitu muhimu sana katika yale malengo ya kimilenia au malengo endelevu. Swala la good health and well-being ni goal namba 3. Lakini goal namba 4 ni swala la quality education, elimu bora. Kwa hiyo dunia nzima inazingatia umuhimu wa mambo haya, na ni mada nzuri sana ndugu Abdallah, kwa maana vimefungamana vitu hivi, kwa maana ya swala la huyu mwanafunzi wa kidato cha sita anajiandaa vipi ilhali kuna outbreak, kuna mlipuko wa maradhi haya. Umuhimu wake sasa ni upi? Kama nilivyotangulia kusema katika maelezo ya awali, hawa kidato cha sita ndio wanatarajiwa kuingia katika vyuo vikuu. Hawa walimu ambao tuliwaona mwaka jana walikuwa ni 12,540. Mwaka huu tunataraji wataongezeka zaidi, ambao kutoka mwaka 2017 mpaka kuja 2018 wameongezeka kwa asilimia 41. Lakini pia tusisahau kulikuwa kuna makundi maalum katika mwaka wa jana, kulikuwa kuna takriban watu 102 ambao wenye matatizo ya ulemavu wa macho, kutokusikia vizuri na wengine wana matatizo ya afya ya akili. Ni katika kundi linalounda hiyo idadi yote. Lakini tukaona kwamba asilimia 57 takriban 0.7 ilikuwa ni ya wanamume na ni wavulana, na asilimia takriban 42.3 ilikuwa ni ya wasichana.
Sasa nataka nije hapo hapo tuambie ama umwambie huyu kijana ambaye anajiandaa na huu mtihani, ama mzazi mwenye mtoto ambaye ana kijana wake anajiandaa na hii mitihani, nini afanye katika kipindi hiki?
Naam. Sawa, nitaanza na mwanafunzi mwenyewe alafu utakuja kwa mzazi. Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji. Ukimwona mwanafunzi yoyote anapata matokeo mazuri, basi kuna factors, kuna sababu zilizopelekea kupata matokeo mazuri. Miongoni mwa sababu ni mwanafunzi mwenyewe. Tunaanza na student mwenyewe. Amekuwa committed, amejidhatiti kwa kiwango gani, ameiheshimu ratiba yake kwa kiwango gani, ameyapenda masomo kwa namna gani. Then tunakuja mtu wa pili ambaye ni mwalimu. Mwalimu anayo nafasi kubwa katika kumshauri, kumpa miongozo mwanafunzi na ni counselor mwalimu, ni mshauri katika kumwelekeza huyo mwanafunzi. Lakini nakuja sababu ya tatu sasa ndio parenthood, malezi. Kwa maana ya wazazi wanayo nafasi gani katika kumchagiza huyo kijana katika kufanya vizuri. Na uzuri wa bahati imekuja hii likizo ambayo ni likizo ya ghafla. Kwa bado mzazi anayo nafasi kubwa sana katika kumshauri na kumpa moyo, kucommunicate ile dream ambayo alikuwa nayo huyo kijana. Lakini kuna swala la nne ambalo inaweza likawa ni infrastructure, kwa maana miundombinu ya kusomea, kwa maana ya nyenzo kama vitabu, maabara, maktaba. Sasa nini afanye huyu mwanafunzi wakati huu? Tuwapongeze kwanza upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunda hii tume ya mkakati au kamati ya mkakati aliyounda Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao amezingatia wizara zote, amezijumuisha kwa pamoja kwa kuzingatia Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, ni wizara zinazohusika na hili jambo. Lakini pia kuna jitihada ambazo zinaendelea. Kwa mfano, nimeona taarifa ya Wizara ya Elimu kwa kuanzisha link ya online kwa kutumia hellostad.ac.tz. Una uwezo wa kuingia kutoka ukaweza ukapata baadhi ya vitabu na maarifa mbalimbali.
Hapo hapo kuna wanafunzi wamegawanyika aina tofauti tofauti. Kuna wengine ambao kwenye linki hizo wakiingia kuna vitabu hawaelewi mpaka wafundishwe na mwalimu.
Ndio. Ndugu Abdallah, umeuliza kitu kizuri.
Hao unawasaidiaje? Ama pia unaweza ukatutofautisha katika hawa aina?
Katika haya makundi, najua unakokuja, swali lako nzuri. Katika haya makundi ya wanafunzi na namna gani ya kupata material, kwanza nikili kwa nchi kwa ujumla, ukifuatilia taarifa iliyotolewa na shirika linaloitwa GSMA Intelligence ambayo limetoa taarifa yake ya mwaka 2018, takriban watu asilimia 40 tu ya watu ambao wako connected na masuala haya ya mobile phone. Lakini katika kundi hilo hilo mwaka 2018 katika taarifa zao asilimia 61 ndio walikuwa wako connected na 3G. Lakini takriban asilimia 21 hawa hawakuwa connected kabisa na masuala haya ya mobile service. Kwa hiyo ni asilimia ndogo sana ukichunguza ambayo iko covered, ni asilimia 19 tu ndio wako connected na mobile internet. Kwa hiyo bado hata hizo huduma zenyewe za simu tunazozizungumza na teknolojia hatujazitumia vizuri.
Serikali imefanya jitihada kubwa katika mageuzi haya ya masuala ya ICT kwa maana ya Information Communication Technology. Sasa haya makundi ya wanafunzi yatatumia vipi nafasi hii? Kuna aina tatu za makundi ya wanafunzi.
Tuishie hapo kwenye aina tatu za makundi ya wanafunzi.
Naam.
Tuende kwenye line, dada yetu Amina Shaban, unatusikiliza?
Naam, nawapata.
Umemsikiliza hapa ndugu yetu Kasim Ibrahim anasema kwamba mwanafunzi anaweza akasoma online. Wewe unakaa huko mtaani. Je, hao wanafunzi kweli asilimia kubwa wanaweza kusoma kupitia online?
Kusoma online kwa mwanafunzi inategemea na aina ya mwanafunzi mwenyewe. Kuna ambao wanaweza kusoma kwa kutumia online na kuna wengine ambao hawawezi kutumia online. Kusoma kwa kutumia online,
Asilimia kubwa ambayo wewe unawaona wako kwenye group gani?
naam,
Asilimia kubwa ambayo wewe unawaona wapo katika wanaweza kusoma online ama hawawezi?
asilimia kubwa hawawezi kusoma online.
Tunawasaidiaje ambao hawawezi hawa?
Kwa ambao hawawezi kusoma online, namna au njia ambayo wanaweza kuwasaidia ni kutumia vitabu mbalimbali katika kujisomea, maana material mengi ambayo yapo online naamini yapo pia katika vitabu. Kwa njia sahihi ya kusoma ni kama mtu hana accessibility ya kusoma online, basi atumie vitabu vya kutosha katika kupata maarifa mbalimbali.
Okay. Naam, nashukuru sana Amina Shaban kwa kushiriki nasi kwa kupitia njia ya simu. Usiondoke. Na mtazamaji wa Africa TV2, hiki ni kipindi cha vijana wetu kinaruka mubashara kabisa kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania mpaka hapo ulipo. Tunaruka katika nchi zote za Afrika Mashariki, Kampala, Mombasa, Kenya pamoja na Bujumbura, kote kwa Afrika Mashariki tunapatikana. Hapa Tanzania mikoa yote tunaonekana. Niko na Kasim Abdallah, Kasim Ibrahim Abdallah Kambango, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi. Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirudi, wewe mtazamaji pia unao nafasi ya kushiriki nasi hapo moja kwa moja kwa kupiga simu. Mada anasema wanafunzi vipi wanafunzi wa kidato cha sita watumie nafasi hii ya mapumziko ya corona. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Mtazamaji wa Africa TV2, tumerudi hapa baada ya kupata mapumziko mafupi tukijadili mada ya leo ambayo inahusiana na elimu. Inasema hivi: vipi wanafunzi wa kidato, vipi kidato cha sita watumie likizo ya corona? Vipi kidato cha sita watumie likizo ya corona? Tumeipa jina likizo ya corona kwa sababu imepatikana ghafla katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona.
Ndio.
Na turudi kwako hapa Bwana Ibrahim Kasim Ibrahim, nataka umwambie kwanza, tufahamishe haya makundi matatu ya wanafunzi na vipi watatumia kutokana na makundi yao wasome na waweze kufaulu mitihani yao.
Ndio. Ndio. Hakika. Tumeeleza kwamba kuna makundi matatu ya wanafunzi, lakini pia kuna aina za wanafunzi katika usomaji pia ambao wanaweza wakatumia huu muda wa likizo. Kuna mwanafunzi anaitwa strategic learner na kuna mwanafunzi anaitwa active learner.
Strategic learner ni mwanafunzi anayesoma kimikakati, kwa maana ya kuzingatia zile pillars of academic achievement, kwa maana ya kuuse resources ambazo yuko nazo, resource ya internet, resource ya material, na kanuni nzuri ambayo anaweza kuitumia kipindi hiki ambacho kapata likizo ya ghafla. Na ndugu Abdallah, unaweza ukashangaa pia kuna wanafunzi wakapata matokeo mabaya zaidi kwa kupata huu muda ambao ni ample time.
Na ndio hawa tunataka tuwasaidie kwamba hii likizo ya corona isiwe janga kwao, bali iwe faida kwao.
Tuwasaidie nini wafanye. Hiyo ni asset kwao.
Tumeambiwa kwamba huu ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa wale ambao watakaosubiri watafaulu.
Hakika. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba kwa wanafunzi wengine wanaweza wakapata matokeo mabaya au wakashindwa kufanya vizuri kwa sababu wamejiona wana muda mrefu sana.
Ehe.
Kwa hiyo mwanafunzi ambaye ni strategic learner anayesoma kimikakati, iko kanuni maalum ambayo anaweza kuitumia katika kusoma, inaitwa SQ3R. Ni kanuni maarufu. SQ3R ni abbreviation, maana yake survey through questions. Ana uwezo wa kupitia maswali mbalimbali kama alivyosema ndugu yangu Kambangwa, kwa maana ya past papers ambazo zimepita, na alikuwa anakaribia kuelekea mitihani. Kwa hiyo kuna mitihani ya shule mbalimbali ya pre-national examination ambayo anaweza akapata, na baadhi ya shule nizipongeze, zimetoa holiday package. Wakati wanafunzi wanakwenda likizo, wamepewa package ya namna gani wataweza kwenda kuitumia, na wameshare baadhi ya magroups katika shule mbalimbali, wameweza kutoa ile package ambayo anaweza kuitumia. Sasa huyu ni
Lakini kumbuka hapo kuna wanafunzi ambao hawawezi kusoma wenyewe, automatically wako hivyo, wataweza?
hawezi wako hivyo. Sasa tunakuja tutawasaidiaje pia na wao.
Yeah.
Kwa hiyo hii SQ3R ni survey through question. Mtu anapitia maswali mbalimbali. Akiwa na uwezo wa kupitia maswali mbalimbali, tayari atakuwa amejijengea uwezo wa kutosha wa kuweza kukabiliana na mtihani utakaokuja. So survey through question, read, recite, recall. Anasoma, anahifadhi, then anajikumbusha. Sasa katika aina hizi ambazo unazipenda ndugu Abdallah za makundi haya ya wanafunzi, kuna mwanafunzi anaitwa visual learner ambaye kaka yetu Brother Msafiri alipata kuzielezea hapa, na auditory learner pamoja na kinesthetic learner. Visual ni mwanafunzi ambaye anaelewa kwa kuona, kwa kuona au kwa kutizama, ndio maana ameitwa visual. Auditory ni mwanafunzi anaelewa zaidi kwa kusikia, ndio maana ameitwa auditory. Kinesthetic au tactile learner ni mwanafunzi ambaye anaelewa kwa kugusa au by movement, na ni 5% tu ya watu duniani, na mara nyingi husoma masomo ya science. Sasa haya makundi ya wanafunzi wenzetu, kuna fomu maalum walioiandaa inaitwa VAK analysis. Hii una uwezo wa kumpima na kumjua mwanafunzi yuko katika kundi gani. Ni rahisi na maswali takriban 42 ambayo ukimuuliza yale maswali mwanafunzi unamjua kaangukia katika kategori gani. Sasa mwanafunzi ambaye ni visual anasomaje, auditory anasomaje, kinesthetic anasomaje? Auditory anashauriwa ajisomee kwa 40% peke yake. Alafu
Auditory atajuaje kama yeye ni auditory?
nitakuja hapo. Ajisomee kwa 40%, afanye group discussion kwa 60%. Huyu kwa sababu mambo yake mengi ni ya kuelewa kwa kusikia. Kwa visual kusoma kwake ni kwa kuandika, kubold, ku highlight, ku underline. Anatakiwa awe na vitu vya ziada. Hata kama ana daftari, basi daftari ana enjoy liwe la rangi rangi, peni awe na peni za rangi tofauti tofauti, kwa sababu anaelewa zaidi kwa kuona. Kinesthetic ni kufanya, atizame documentary, akishafanya summary afanye summarization of the summary. Sasa namna ya kujijua, njia ya kwanza ni hiyo ya VAK analysis. Tukuulize maswali kadhaa. Lakini pia kuna sifa kadhaa tunaweza kuzitaja. Ukisoma baadhi ya vitabu kama vitabu vya study skills vinaelezea baadhi ya sifa ambazo wako nazo. Hawa wote wana sifa 90. Visual na 30, auditory 30 na kinesthetic 30. Sasa visual, hata darasani mara nyingi ni wanafunzi wanapendelea kukaa dawati la mbele, na hata handwriting zao, miandiko yao jamil mizuri, wakiandika hati zao nzuri. Auditory mara nyingi hupenda kukaa backbencher, wazee wa kupiga story hao. Kinesthetic haeleweki, kuna wakati yuko katikati, lakini moja katika sifa yake darasani sio mtu mwenye kutulia. Hawezi kumaliza dakika 45 katulia eneo moja. Na hawa hata kijamii, ndugu Abdallah, ukitaka kuwajua, kwa mfano kuwe kuna shughuli kama ya harusi au shughuli ya graduation kwa wanafunzi, kuna mtu utamkuta yeye kazi yake kubwa, kukija swala la kubeba spika yupo, swala la kukaribisha wageni yupo, swala la kupanga viti yupo, usipate tabu, huyo ni kinesthetic. Kuna mtu utamkuta kawakusanya wanafunzi wenzake nje, makundi kama 10 mpaka 15, anazungumza, yeye ndo talkative. Anaeleza bwana, hii shughuli leo anachinja ng'ombe mmoja tu, graduation ya shule nzima, wangechinja hata wawili. Huyu usipate naye tabu ni nani? Auditory.
Kwa pale shule tutamjuaje katika mazingira tu ya pale shule?
Ya pale shule. Ni rahisi pia.
Ni rahisi kwa maana nimekueleza katika sitting style ya darasani, pia ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili bado narudi kwenye VAK analysis. Haitoshi kwa ile observation ya mazingira ya darasani tu yakakutosha, kuna vitu vya ziada. Lakini kijamii pia ni rahisi kuwajua hawa watu. Kwa mfano, kuna mtu Abdallah, yeye anapenda sana kuchati. Huyu ni visual, sipate naye tabu. Kuna mtu yeye anapenda sana muongee, ni auditory. Hata kama mmeagana dakika 10 anakupigia tena, umefika salama. Kinesthetic sasa yeye mmeagana sasa hivi, anarudi tena anakuambia da, tujaagana vizuri ndugu yangu. Ni mtu ambaye anapenda practice. Hata ukiwekea sinema, kama umewekea sinema sasa tunataka kuwajua ni visual, auditory na kinesthetic, ukiwekea sinema watizame, visual atakuwa anataja rangi zaidi. Utasikia steering alivyoingia kwenye ule ukumbi, taa za kijani zikaanza kuwaka na watu wote wamevaa t-shirt za blue. Unaona anataja rangi. Auditory hata kama ni sinema ya Kihindi utamsikia ananukuu maneno ya mule, Dunji Karunga Meri Papa, lakini hajui hata maneno haya yana maana gani. Ukija kwa huyu kinesthetic sasa, tahadhari naye. Kama ni movie ameiona ni Adonian, kuna kareti mule, anaweza akaruka teke kabisa.
Anapiga mambo.
Nafikiri umepata kuwaelewa hawa katika ndio.
Shukrani. Nikupe break kidogo twende kwa Abdallah Kambangwa. Ndugu yetu hapa Kasim ametuambia aina ya magrupu hayo na akashauri na akaeleza kwamba kuna baadhi ya shule zimewapa wanafunzi wao vitabu kwenda kusoma. Jamii yetu naifahamu ya Kitanzania, huyu mwanafunzi ataweza kubeba vitabu ayasome yote na akaelewa?
Kwa kweli swali lako nimelisikia vizuri. Kitu ambacho kwa kuzingatia makundi yaliyoyaelezea, ina maana moja kwa moja kuna baadhi ya makundi ambayo hayatofaidika. Kwa mfano ukija kugusa kundi la auditory ambalo linategemea zaidi kusikia, alafu umpe jambo la kuangalia moja kwa moja kitabu, inaweza ikawa ni mtihani kwake sana.
Sasa sisi hatutaki kuwatenga kwamba huyu afanikiwe huyu asifanikiwe.
Sasa
Ndio maana tumekuja hapa kujadili pamoja, tuwajumuishe pamoja, wote wafanikiwe.
ndio. Pia hilo linawezekana kwa sababu kwanza, jambo la kwanza lolote unapoli identify inakuwa umeshapiga step namba 1. Kwa maana kwamba kujua kwamba huyu yuko sehemu gani na huyu yuko sehemu gani na huyu yuko sehemu gani. Mtu anapokuwa katika upande wa aliyozungumza Sheikh hapa auditory, ina maana kwanza tuzingatie kitu kimoja kwamba kipindi cha matatizo haya ya corona, tutambue kwamba family ndio the first institution duniani, yani taasisi ya kwanza huwa ni familia. Kwa maana wazazi na walezi wa watoto hawa wanatakiwa wapate elimu ya kutambua tofauti za hawa watoto na namna ya kutafuta jinsi ya kuweza kuwafikishia waweze kufanya kujisomea wenyewe na kuweza kufikia malengo. Kwa mfano ukichukua huyo auditory learner, unaweza kama mzazi labda ukawa ukatafuta hata labda kama ni group discussion za watu waliopita, labda walijadili, kwa sababu sasa hivi kuna hadi kuna conference, kuna zile discussion ambazo watu wanafanya moja kwa moja, umeona bwana. Na pia vile vile kuna audio ambazo zipo za masomo. Mimi nimewahi kusikiza moja kwa moja baadhi ya theory kupitia internet. Kwa pia vile vile inaweza pia ikawa ni fursa akasikiliza kwamba kuna kipindi kilichowahi kufanyika labda nyuma, akasikiliza pia akapata kujifunza pia. Pia inawezekana labda kwa upande wa auditory. Pia vile vile kuja kwa upande mwingine ambao umezungumziwa labda ni visual, pia zipo video kwenye internet. Yaani ya masomo tunayoyasoma pia zipo video zinaonyesha live moja kwa moja. Umeona bwana? Ukiingia mle unapata discussion, unapata mijadala mbalimbali, umeona bwana, una masomo mbalimbali yaliyopita, unaweza kujifunza kwa kusikia pia. Pia mbali na hapo, pia kuna swala nilizungumza mwanzo kwamba kuna njia ambazo wanaweza ukazitumia kwa ajili ya kujielimisha ili kuweza kujiandaa na mitihani unaokuja. Ambayo nilizungumza njia mojawapo nikasema hata kwa njia ya internet, kwa njia zile labda nyumbani ile discussion kupitia group. Umeona bwana, inaweza ikawa ni group, inaweza ikawa labda ni WhatsApp group, inaweza ikawa labda ni group unaunganisha namba moja kwa moja. Umeona, pia vile vile kuna njia zingine, kwa mfano kama madaftari yapo, vitabu vipo ambavyo ulikuwa ukivisoma, pia unaweza ukatumia hiyo kwa ajili ya kufanya nini? Kusoma ili kuweza kujiandaa na mitihani inayokuja.
Naam, twende kwa Amina kwenye simu. Amina, unatusikiliza?
Naam,
Nataka nikuulize wewe kama kijana huko mtaani huko, kuna ndugu zako, kuna rafiki zako ambao wako sasa hivi wanajiandaa na mitihani ya kidato cha sita, japokuwa imeahirishwa, lakini bado wapo katika maandalizi. Wewe unawasaidia vipi?
kitu ambacho naweza nikawasaidia, kwa sababu kitu ambacho naweza kuwasaidia vijana wa form 6 ambao sasa hivi wako nyumbani, ningependa kuongelea kwamba mbinu gani ambazo wanaweza kuzitambua ili waweze kufaulu katika mitihani yao, maana sasa hivi target zao ni katika kufaulu mitihani japokuwa wako nyumbani. Mbinu ya kwanza ambao wanaweza kuitambua ni kwamba jinsi ya kukabiliana na matatizo ambayo yatakayowapata, kwamba matatizo yako aina nyingi, na sasa hivi tatizo ambalo linawafesi ni juu ya kuhusu corona, lakini kuna matatizo mbalimbali ikiwemo labda mtu anaweza akapata misiba, mtu anaweza akaa hana pocket money na kadhalika, lakini atakuwa jinsi gani atambue ni jinsi gani anaweza akakubaliana akakabiliana na matatizo mbalimbali. Namna nyingine ambao kijana form 6 atakiwa itambue ni namna ya kuyamudu mazingira ya kusomea. Mfano kama sasa hivi wako likizo, wako nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ni sehemu ambayo haipo conducive sana katika kujisomea. Kwa hiyo atakiwa ajue ni namna gani anaweza kuyatumia yale mazingira ya kujisomea na akasoma vizuri na akatumia vizuri ule mwezi wake mmoja na akapata faida katika hilo. Vile vile.
Shukran sana Amina, shukran. Ni nakukatisha kidogo. Naam, tupate naam, mtazamaji naye pia hapo nyumbani unao nafasi ya kushiriki nasi hapa moja kwa moja kwa njia ya simu, kwa kupiga simu hapa tutasikiliza mchango wako. Kama una maswali kwa ndugu yetu hapa Kasim Ibrahim pia unaweza ukamuuliza naye akakujibu vizuri kabisa. Tuje kwa Kasim hapa.
Naam.
Katika hayo makundi umesema matatu,
Ndio.
nataka umsaidie kila mmoja jinsi ya kusoma,
Ndio, ni
atumie njia gani?
swali kubwa kweli. Lakini hakuna tabu kwamba katika namna gani ya kusoma kwa haya makundi ambayo tumetangulia kueleza, tumeeleza tu kuanzia na auditory katika maelezo yetu kwamba wajisomee kwa 40% na 60% washiriki mijadala mbalimbali. Lakini huyu kinesthetic anatakiwa kufanya kitu kinachoitwa summarization of the summary. Akishaandika summary basi anarudia tena katika kile alichokifanya. Na huyu mwanafunzi ambaye ni visual, katika kusoma kwake ana uwezo wa kutumia sasa hizo WhatsApp groups kwa maana ya kufanya discussion za online kwa kuwa add members ambao wakaweza wakashiriki mijadala, kutumiana past papers na mtu akasolve. Kila kitu kinawezekana katika mifumo hii ya online. Lakini sambamba na hilo, ndugu Abdallah, kuna kitu cha muhimu sana ambacho wanafunzi au wadogo zetu au kidato cha sita wanapaswa kukijua. Mwanafunzi yoyote yule anapitia hatua ngumu takriban 3 mpaka 4. Hatua ya kwanza ni vipi mtihani utakuja, na hii ndio hatua ambayo wako nayo wadogo zetu kwamba mtihani utakuja vipi. Hatua ya pili ni vipi nitaujibu mtihani, na hatua ya tatu vipi mtihani utasahihishwa. Hatua ya nne vipi nitapokea matokeo yangu. Hizi ni hatua ngumu sana kwa mwanafunzi, na hasa hii ya nne inakuwaga ni ngumu kuliko hizi za mwanzo, kwamba ushafanya mtihani, ushasahihishwa, sasa je, matokeo yangu nitayapokea vipi? Hii inakuwa ni hatua ngumu sana. Je, nitayapokea ni matokeo yanayoridhisha au yasiyoridhisha? Na kuna wengine mpaka kufikia kutaka kujiua kwa maana ya kupokea yale matokeo. Sasa namna bora ni ipi katika kuzingatia muktadha ambao tuko nao na maradhi ambayo haya yameshatokea ya corona, na watu wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba vaccine kama hii mpaka kuja kugundulika chanjo ya hii inaweza ikachukua takriban mpaka miezi 8. Tumeona mabaraza ya mitihani makubwa kama International Baccalaureate, IB, Cambridge wameamua kutoa guidelines, miongozo kwa wanafunzi kuahirisha mitihani yote ambayo ilipaswa kufanyika hivi karibuni. Sambamba na wameahidi kwamba baadhi ya wanafunzi kwa mfano watatumia zile coursework kwa maana ya continuous assessment zao kwa grade, kwa kuwapa kwamba aidha ni diploma au ni qualifications zozote zile, kwa kuhofia kitisho cha ugonjwa huu wa corona. Sasa watoto wako nyumbani, vijana wako nyumbani, wazazi wamekosa muda mwingi wa kukaa nao. Iko nafasi ya mzazi kuweza kumsaidia huyu kijana. Tuliona kwamba katika chachu ya mwanafunzi kufaulu anaanza na yeye mwenyewe. Mwanafunzi awe na kanuni ambayo anapenda kuitumia rafiki yetu au mwalimu wetu Profesa Mujahid, be like a river to find where there is a sea. Ishi kama mto kutafuta wapi bahari ilipo. Yaani mto siku zote, Bwana Abdallah, Unapenya hata kama utakutana na impediment rocks, milima ile, na itakutana na shida zozote, lakini mpaka ufike kumwaga maji katika bahari. Kumwaga maji katika bahari kwa mwanafunzi ni kufaulu mitihani yako na kuweza kuelekea katika level ya juu. Sasa mzazi anayo nafasi gani? Iko tafiti iliyofanywa na wenzetu wa Harvard University, moja katika vyuo bora duniani. Tafiti hiyo ilikuwa ni njia za kumbadilisha mtoto tabia, apende kusoma na aweze kubadilika katika mazingira yake. Profesa Mujahid alitumia kanuni ya maneno machache aliyoita influence. Ni neno tu ili aliloliita influence, ambalo neno hili kama wazazi watalitumia katika likizo hii ya corona, yawezekana wakatengeneza matokeo makubwa kwa vijana wetu. Kwanza na neno I, intimacy, kupatikane ukuruba, ukaribu baina ya mzazi na mtoto. Communicate na mtoto wako. Unapokula na mtoto, unapozungumza na mtoto, kuna baadhi ya vitu unaanza kuvipata kwa ule mtoto. Then wakaja neno N, nurturing, malezi. Bimaana usiridhike tu akawa na zurura. Tulimsikia rais wa Uganda anasema wanafunzi tunaona ametumia lugha kali, wanapuyanga, wanaonekana huko na kule. Mzazi ajitahidi sana. Lakini hii N wengine wakaitumia kama negotiation. Sheikh Abdallah, moja katika njia bora ya malezi ni negotiation. Mtoto au mwanafunzi wa kidato cha sita kuna vitu anavitaka katika maisha yake, na wewe mzazi kuna vitu unavitaka. Sasa kile anachokitaka mnatumia win-win situation. Wewe kama unataka mimi nikusaidie usome the best university na unataka mimi nikuwezeshe kwa kukupa pesa unaitaka, lazima upate A ya mathematics, lazima upate B plus ya history. Mna negotiate. Yeah, mzazi una ya kwako ambayo unayataka na mtoto ana ya kwake. Kwa hiyo anakuwa na deni. Kwa hiyo mara zote mtoto atakuwa na kitu ambacho kitakuwa kina mdrive ndani ya moyo wake kwa sababu ya mzazi. Then kuna F, fair treatment, uwe na usawa kwa wale watoto wako. Uweze kuwapa nafasi wote kwa pamoja. Hutokea Brother Abdallah, mzazi ukakuta wakati huo likizo kuna mtoto mmoja anampenda, mwingine hampendi zaidi kama anavyompenda yule mwingine. Na kuna wazazi washakata tamaa, wanasema tu yule tunamalizia malizia ada tu, huyu shughuli yake bodaboda, shule ni bahati mbaya. Kuna wazazi wamekata tamaa mpaka unaweza ukazungumza na mzazi ukashtuka. Unamuuliza mwanao yuko darasa la ngapi au kidato cha ngapi, hajui. Na ni watoto wake. Nimekutana na mzazi mmoja nikimshauri kijana, jina la mwanae amelisahau, jina. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa. Sasa neno influence ni fair treatment, alafu kuna U. Hii U ni understanding. Mzazi pia ujitahidi kumjua mtoto. Yawezekana wewe ukawa unapata tabu, ndio mtaalamu mmoja akasema wafundisheni watoto kulingana na zama ambazo wako nazo. Yale uliyopitia wewe mzazi na leo vitu viwili tofauti. Leo kuna WhatsApp, leo kuna mitandao mbalimbali ambayo vijana wanaweza kutumia.
Utamkuta mzazi anakuambia sisi tutembea umbali mrefu, nyinyi mnapanda magari mnatembea.
Sisi tulikuwa tukipiga msuli tunaweka maji kwenye beseni na kadhalika, lakini usomaji hazifai.
Na hiyo njia vipi haifai ya kuweka maji?
Tutaona mwisho katika kuconclude kwamba kuna maandalizi ambayo anapaswa kuwa nayo mwanafunzi ambayo yamegawanyika katika makundi matatu: kabla ya mtihani, ndani ya mtihani na baada ya mtihani. Hata ule usiku wa mtihani anapaswa kufanya nini? Ule usiku wa mtihani, shekhe wangu, unaweza ukapelekea mwanafunzi kupata matokeo mabaya au mazuri. Na kuna tatizo tutakuja kuliona linaloitwa examination fever, examination anxiety, homa ya mtihani, ambayo hii inaanza kusogea. Miezi inavyozidi kusogea ndivyo homa inavyopanda. Anayepata division 1 anayo, 2 anayo, 3 anayo na anayepata 0. Sasa namna gani ya kuicontrol na visababishi vyake ni nini? Tutaona katika kuconclude mada yetu leo.
Nimkumbushe tu mtazamaji, leo unao nafasi ya kushiriki nasi mjadala huu moja kwa moja kutoka hapo nyumbani kwa kupiga simu ambazo unaziona katika runinga yako hivi sasa. Mada inasema vipi kidato cha sita watumie likizo hii ya corona? Vipi kidato cha sita watumie likizo hii ya corona? Niko na Kasim Ibrahim pamoja na Abdullah Kambangwa, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Amina yupo katika line, tunajadili naye kutoka huko nyumbani. Umemsikia bwana Kasim hapa anazungumza hizo mbinu za kuyaendea huo mtihani na vijana wakaweza kufaulu kwa uzuri kabisa. Ametaja wazazi. Tunafahamu sana asilimia kubwa ya wazazi waliokuwepo nyumbani, mitaani huko, tunawafahamu, tunajuana. Kidogo uelewa hauko vizuri. Bwana Kasim kasema mzazi ana asilimia kubwa ya kumchangia mwanafunzi kijana wake kuweza kufaulu. Huyu kijana ambaye mzazi wake hayuko vizuri kielimu, nini afanye? Unamshauri?
Ya, ni kweli kabisa mtangazaji, kwamba wazazi wana nafasi kubwa sana katika upande wa elimu kwa watoto zao, lakini nadhani ni wazazi pamoja na walimu na mtoto mwenyewe pia awe tayari kwa ajili ya masomo.
Mimi naweza kusema kwamba yani hali ya wazazi wa mtaani tunaijua, hali ya wazazi wetu tunazijua, hali ya familia zetu tunazijua. Nafasi ya mzazi kwa mtoto sio tu kumfundisha mtoto, pia vile vile hata kumtia moyo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumpelekea mtoto kufika mbali zaidi. Unajua kwenye maisha yetu sisi ya kawaida tunaona kwamba ukiwa na mzazi ambaye hajasoma unaona kama amepitwa na wakati. Umeona? Yaani hawezi kukwambia jambo lolote lile ukalifuata kwa sababu tu wewe labda umefika form 6, labda yeye hata darasa la 7, hata darasa la 3 hajafika. Kwa hivyo kumbe sio hivyo, inabidi tutambue kwamba tuwape wazazi nafasi zao, pia tuweze kuwasikiliza kwa jambo lolote lile ambalo wanalotuambia, na pia vile vile nao wazazi natakiwa play role yao kuhakikisha kwamba watoto wanasoma vizuri, watoto wana mazingira mazuri ya kusoma, watoto wanapata zile requirements zote za kuitwa mwanafunzi ili aweze kufika pale anapostahili kufika. Pia vile vile wazazi wachukue wawe wanatoa encouragement kwa watoto, wape encouragement kwamba waone kwamba wao wanaweza, na sio tu kuona watoto wa wenzao kwamba wana uwezo zaidi kuliko watoto wao. Pia hata watoto wao pia wana uwezo zaidi kuliko hata wakifanya zile njia za kielimu, wakipita vizuri wanaweza wakawa the best zaidi. Kwa hivyo wazazi wanaweza wakafanya mambo kama hayo, na nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Na mtazamaji, ni kuombe radhi kwa leo. Bila shaka hapo ulipo unatafuta line, lakini hali ya mtandao haiko vizuri. Kwa hiyo ni kuombe radhi tu kama unapiga simu hazipatikani, afwan, tunaomba radhi kwako, lakini usichoke. Katika wiki ijayo ungana nasi, lakini sisi hapa mada bado tunaiendeleza. Niko na Kasim Ibrahim pamoja na Abdallah Kambangwa na Amina Hashaban yupo katika line. Amina, unatusikiliza?
Ndio.
Bila shaka mjadala hapa studio umeusikiliza kwa uzuri kabisa.
Naam.
Niliishia pale kwako, nataka unamsaidia vipi huyu kijana ambaye yuko hapo mtaani na unamshauri vipi?
Njia ambazo napenda kumshauri kijana ambaye sasa hivi yuko katika mtihani, cha kwanza anatakiwa awe na time management, awe na nidhamu katika muda. Nidhamu katika muda itamsaidia kulingana na hali halisi iliyopo kwa majumbani. Maana asipojiwekea kijana mwenyewe nidhamu yake katika muda, basi hata mtu wa kuminfluence katika kusoma hataweza kumpata. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni muda. Atakapopatia katika muda, basi mambo mengine yote yataenda vizuri. Jambo lingine, kijana huyu ambaye yuko mtaani kwa sasa form 6, naamini mpaka sasa ni mengi ambayo ameshayasoma. Kitu ambacho anachotakiwa kukipasa kukifanya sasa hivi ni kujua kuanalyze topic zote ambazo amezisoma kuanzia somo moja mpaka somo jingine, na kujiwekea tathmini mpaka sasa hivi ni kiwango gani ambacho amefikia katika ile masomo yake, na ni muda mwafaka sasa kutumia chance hii ya likizo aliyopo nyumbani kutafuta sehemu ambazo yuko na weakness, aweze kutafuta watu mbalimbali wa kuweza kumsaidia katika hizo weakness zake. Vile vile kuongeza jitihada katika kufanya group discussions za kutosha, maana naamini katika group discussion kuna mambo mengi ambayo anaweza kuyapata kutoka kwa ideas, kutoka kwa wanafunzi mbalimbali au hivyo.
Nikushukuru sana Amina kwa kushiriki nasi katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Naam, nashukuru sana Amina kwa kushiriki nasi. Turudi kwako Ibrahim. Tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu, naambiwa dakika zinakaribia kuisha. Nataka umpe huyo mtazamaji na ambaye anajiandaa na mtihani wa kidato cha sita hizo mbinu za kujisomea.
Ndio, katika mbinu za kujisomea ziko kanuni mbalimbali anaweza kuzitumia kipindi hiki, lakini cha kwanza, mara kwa mara ajitahidi ku elevate ile spirit yake, ile dream ambayo alikuwa nayo kwa kutengeneza a clear goal ambayo ni smart goal, kwamba lengo langu nataka kufanya hiki na hiki. Amezungumza dada Amina kitu kizuri kwamba kuwa na nidhamu ya muda, time management. Kuna wanafunzi wa likizo hii anataka zile series zote alizozikosa azipate kwa likizo ya mwezi mmoja tu ambayo ni ya dharura.
Series zote alizozikosa, betting ambazo hakufanya, wanaita mkeka wa. Anataka muda huu autumie.
Mikeka sasa hivi nayo imesimama, hakuna michezo kabisa. Kwa hiyo yani iko free, ana muda mwingi sana kusoma.
Sasa nje ya hilo kuna games mbalimbali anataka kucheza, atumie tu huo muda hivyo. Sasa miongoni mwa njia pia, kwanza shekhe, tutambue kwamba swala la kula vizuri linayo nafasi pia katika kumsaidia. Ziko tafiti mbalimbali zimefanyika za food and learning. Chakula kina mchango mkubwa sana katika kumsaidia mwanafunzi pia kupata matokeo yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo iko siku tutakuja kuelezea mazingira hayo, ale mwanafunzi vyakula vya aina gani viweze kumsaidia pia katika kuactivate memory yake. Lakini sambamba na hilo, njia gani ulizouliza za kusoma? Ziko kanuni ambazo za kuzitumia. Kuna kanuni ambayo inaitwa rhyming. Ni ya kutumia mashairi. Hii ndo kwa mtu ambaye ni auditory, yamfaa sana rhyming. Leo hii wanafunzi wamekalili zile chemical symbols. Halo Elena lile beberu bora chinja na ondoa figo nene. Kaweza kuzihifadhi zile chemical symbols. Sheikh Abdallah, ukiambiwa uzihifadhi zile kwa njia ya kawaida ngumu sana. Lakini kwa sababu ametumia rhyming, ana uwezo wa kutumia rhyming na anaweza akatumia acronym, akawa anatumia initials. Anaweza akawa na jina wa Mutaya, ili wa Mutaya linaelezea the whole blood system. Kwa sababu akili ya mwanadamu siku zote ina uwezo wa kugrasp vitu kwa ufupisho, so vitu vingi. Kwa anaweza akawa na hizi initials, anaweza akatumia rhyming katika njia zinazoweza kumsaidia kusoma. Lakini ile kanuni tuliyosema ya SQ3R, survey through question, read, recite, recall. Then kwa kutumia video call au kwa kutumia group discussion ni katika njia pia zinazoweza kumsaidia sana. Sambamba na hilo, wanafunzi hawataki kusahau kuna mambo ambayo yanakuwa yanawasumbua. Iko nafasi ya kushiriki na walimu wao katika kupata msaada, lakini kuwatumia ndugu. Kuna vijana wa vyuo vikuu sasa hivi ambao wako likizo na wenyewe hii ya dharura, wako nao nyumbani, lakini mtu anamtazama tu kaka yake au dada yake, hamuinvolve katika kumsaidia yale masuala ambayo amekwama. Mwisho kabisa, tunawatakia kila laheri vijana wetu katika maandalizi haya, lakini wazingatie zile kanuni za afya ambazo zimetolewa katika kujikinga na maradhi haya, kwa sababu ya yale mazoea yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ya msingi sana ambayo wanapaswa vijana wetu katika kujiandaa na kuelekea mtihani wao huu wa kidato cha sita. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu Abdallah.
Mimi nikushukuru sana Kasim Ibrahim pamoja na Abdallah Kambangwa kwa kushiriki nami katika mjadala huu. Bila shaka mzazi, mwanafunzi ameelimika na amepata faida sana kuhusiana na kile ambacho mmezungumza. Halikadhalika Bi Amina naye ameeleza mchango wake na amesikika vizuri kabisa. Nikushukuru sana mtazamaji wewe hapo ulipo kwa kuungana nasi mwanzo mpaka hapa tunapomaliza kipindi hiki. Takriban dakika 60 tulikuwa hapa tukijadili mada inasema vipi kidato cha sita watumie likizo hii ya corona, vipi kidato cha sita watumie likizo hii ya corona. Shukran sana mtazamaji, shukran kabisa kwa crew nzima iliyofanikisha mpaka kipindi hiki kimeruka hapo nyumbani na unatutazama kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose. Mpaka nikuombe tu tuungane katika kipindi kijacho Alhamis kama siku hii ya leo. Muda ni saa 2:30 usiku mpaka saa 3:30 usiku kwa majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Africa TV2. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki mtazamaji.
Yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.